Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Na ndugu yangu, leo nakuletea kichwa cha habari kisemacho ad-dinu an-nasiha, dini nasaha. Imekuja hadithi kutoka kwa Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu. Anasimulia sahaba huyu kwa kusema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume amesema, ad-dinu an-nasihatu, dini nasaha. Qulna, tukasema, hawa ni masahaba wakamuuliza mtume, liman, dini nasaha ni kwa nani? Qala, akajibu mtume, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa liaimmati lmuslimina wa ammatihim, rawahu Muslim. Dini nasaha lillahi, kwa Allah, kwamba watu wanasihiwe, wamtambue Allah, watambue sheria zake, amri zake na makatazo yake. Walikitabihi, na kitabu chake, watu wanasihiwe katika kuifahamu Qur'an, imeamrisha nini, imekataza nini. Walirasulihi, wanasihiwe watu wamfahamu mtume, ameamrisha nini, amekataza nini, ameongoza katika jambo gani. Wali aimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Kiislamu wanasihiwe pale wanapokuwa wameacha jambo jema, basi wanasihiwe walifanye, na pale wanapokuwa wamefanya maovu, basi wanasihiwe wayaache maovu hayo, ili umma uweze kutengemana kwenda vizuri. Wa ammatihim, na dini nasaha kwa watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake anasihiwe. Kwa hivyo lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa maelekezo haya kwamba dini hii ni dini ya kiungwana, ustaarabu, na binadamu ana mapungufu. Kwa hivyo mtu anapoteleza basi anasihiwe kwa lugha nzuri kulingana na hadhi yake na nafasi yake, na wala sio kudhalilishana, kuaibishana kama tunavyoshuhudia katika ulimwengu wa leo. Dini hii inajali heshima za watu na busara zao na maeneo yao pamoja na nafasi zao, madaraja zao katika jamii. Kwa hivyo mtu akikosea anasihiwe katika lugha nzuri na katika mazingira yanayofaa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.